Kiongozi na mlinzi wa maisha yangu. Bwana apewe sifa. Niko na shukrani mbele za Mungu kwa sababu ya kunipenda akanipa nafasi kuwa mbele zenu asubuhi ya leo. Bwana apewe sifa. Asante sana Bishop wetu kwa kuona nisimame katika madhabahu yako asubuhi ya leo. Mungu akubariki. Nataka tuingie kwa neno la wazo. Bwana apewe sifa. Tutafakari. Bwana inuliwe. Mapenzi na tumaini letu katika Bwana. Bwana apewe sifa. Nataka utafakari Mungu ni nani ndani yako. Praise God. Wakati utakapojua Mungu ni nani, utakuwa na shauku la kumtafuta kila wakati. Bwana apewe sifa. Ukijua Mungu ni nani ndani yako, hautasukumiwa kumtafuta. Bwana apewe sifa. Maana utakuwa na kiu ya kumtafuta, na anatuambia kwamba tumtafute naye ataonekana ndani yetu. Bwana apewe sifa. Tubishe na tutafunguliwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama uko na Mungu ndani yako, lazima ukae kila saa ukimtafuta, maana katika ulimwengu huu hakuna tumaini lingine ila ni kwa Mungu muweza wa vyote. Bwana apewe sifa. Nataka tuangalie katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 6 kuanzia 31 mpaka 33. Patron, utanisomea Mathayo 6.
Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 31. Inasema hivi: Msisumbuke basi mkisema, tule nini, au tunywe nini, au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Praise God.
Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku na maovu yake.
Bwana inuliwe. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia kwamba tusisumbuke. Bwana inuliwe. Imagine Mungu anakuambia kwamba just relax. Bwana inuliwe. Ukiambiwa kwamba relax, unakuwa na mafikira mengi. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa na stress. Hebu imagine Mungu sasa anakuambia kwamba relax, usisumbuke. Bwana apewe sifa. Maana wewe ni mwana wa Mungu na yeye ni mfalme na yeye ndiye mwenye kila kitu. Anakuambia kwamba usisumbuke. Bwana apewe sifa.
33. Bali utafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote utazidishiwa. Tumeambiwa ya kwamba tutafute nini? Bwana apewe sifa. Anakuambia ujisumbue, lakini ufanye nini? Utafute ufalme wake kwanza. Bwana apewe sifa. Wewe usijisumbue na mambo yake. Anakwambia nitafute kwanza. Bwana inuliwe. Anakwambia usijisumbue na shughuli zako, usijisumbue na maisha yako, wewe jisumbue na kutafuta Wafalme wa Pili 4 kuanzia hapo 11 mpaka 16. Second King 4 kuanzia 11.
Second King 4.
11 11.
4. Wafalme wa Pili sura ni 4, tuanze mstari wa 11. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia akamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkupatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Mungu akubariki. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mwanamke Mshunami, Bwana apewe sifa. Akawa akiona mtumishi wa Mungu akipita. Nitasoma hiyo hadithi, najua mnaijua. Bwana apewe sifa. Na wakati alipotambua ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu, alipotambua ukuu wa Mungu uliokuwa juu ya Elisha, Bwana apewe sifa, akajua ya kwamba kitu ambayo ninaweza fanya ni ya kwamba nimtuze huyu mtu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Mwanamke Mshunami, nafikiri ya kwamba unajua kuna mtu unapitanga hivi unaona na huyu mtu ni kama mtu wa Mungu. Bwana apewe Ni Elisha na Gehazi wanajisugua. Imagine, nitambariki na nini? Bwana apewe sifa. Nitamtendea nini? Huyu ambaye ametutuza namna hii, huyu ambaye ametutendea mema namna hii, tutamfanyia nini? Maana hajasema. Bwana inuliwe. Wao wajisugue. I have done it for God. Hiyo nimeitenda na nimeitenda kwa Mungu, na haya yamefanya nini? Yameisha. Wacha Mungu ashughulike na wewe. Bwana apewe sifa. Wacha Mungu asumbuke akitafuta ya kwamba ni nini naweza kumfanyia mtu wangu. Bwana apewe sifa, ambaye huwa ananitenda mema, ambaye huwa anakaa katika njia zangu, ambaye anakaa akinitumainia, ambaye amekaa katika maombi siku zote. Bwana apewe sifa. Wacha Mungu ashughulike. Bwana apewe sifa. Na wakati Mungu atakaposhughulika, lazima hata ulimwengu utatambua. Bwana apewe sifa. Mwanamke Mshunami alipoitwa mara ya pili, akaulizwa na Elisha kwamba ninaona huku hakuna mtoto. Maybe hata wao ndio walirudisha mawazo yake. Bwana apewe sifa. Yeye alikuwa ameacha na amejua kwamba haiwezekani, lakini Mungu akiingia katika maisha yako anakuja kutenda yale ambayo yamekushinda, yale ambayo unaona haiwezekani kwa mafikira yako, hayo ndio Mungu anakuja kutenda. Ukikaa katika wema wake, ukitafuta uso wa Mungu usiku na mchana. Bwana apewe sifa. Tazama, Elisha anamwambia kwamba ninaona huku hakunanga mtoto. Bwana apewe sifa. Naye anapoitwa anaambiwa ya kwamba mwakani wakati kama huu kutakuwa na mtoto. Anaambia mtumishi wa Mungu aje, usinidanganye, usiongee uongo, maana yeye alikuwa amejua ya kwamba it's over. Bwana apewe sifa. Haiwezekani. Bwana apewe sifa. Anamwambia ya kwamba usiniambie uongo, usinidanganye. Bwana apewe sifa. Maana katika uwepo wa Mungu mambo yote yanawezekana. Bwana apewe sifa. Katika uwepo wa Mungu yale ambayo ni mazito yanawezekana. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Bwana apewe sifa ya kwamba yale ambayo unaona katika maisha yako haiwezekani, hayo ndio Mungu anataka ya kwamba akufanyie siku ya leo. Bwana inuliwe. Ukikaa ukitafuta uso wake usiku na mchana, yale ambayo ni mazito, hayo ndio anakuja kutenda. Bwana apewe sifa. Tazama, anamwambia mwakani wakati kama huu utamkumbatia mwana. Bwana inuliwe. Mwanamke Mshunami anaona ya kwamba kama wewe ni mtu wa Mungu, usiniambie uongo, naye Mungu hajawahi danganya. Bwana apewe sifa. Yeye hunena mwanzo kama anashika mwisho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ikatendeka hivyo. Bwana apewe sifa. Na mwanamke Mshunami akapata mtoto. Bwana apewe sifa, kulingana na neno la Elisha. Bwana apewe sifa. Na wakati ambapo alikuwa huyo mtoto, kumbuka wakati mmoja huyo mtoto alienda na akagonjeka na akakufa. Bwana apewe sifa. Alimrudisha. Bwana apewe sifa. Katika miguu ya nani? Ya Elisha. Na Elisha hata wakati Gehazi alipoambiwa enda uponye, alimwambia mwanamke Mshunami, imagine mtoto wako amekufa na unamwekelea kwa kitanda, badala upeleke hospitali unamwekelea kwa kitanda, unarudi. Bwana apewe sifa. Hakuenda hospitali na alikuwa na mamlaka yote, maana si yeye aliomba. Bwana inuliwe. Ni Elisha alimwambia. Bwana apewe sifa. Wakati wote hata baraka zako zinakaa zikiyumbayumba, unaporudi katika haya madhabahu mahali ulipotoka, lazima itasimama. Bwana apewe sifa. Mara mingi huwa tunaondokea, lakini Mungu anakuambia ukikaa mnyenyekevu, ukikaa ukitafuta uso wangu, Bwana apewe sifa, lazima nitaandamana nawe. Bwana inuliwe. Lazima nitakuwa pamoja na wewe siku zote. Bwana inuliwe. Tazama mwakani, wakati kama huu utamkumbatia mwana. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Usisumbuke. Bwana apewe sifa. Neno la leo ni ya kwamba you just relax. Kila kitu Mungu anataka kwako ni umtafute. Bwana apewe sifa. Utafute nini? Ufalme wa Mungu wake. Wewe ambaye umekaa ukimtarajia Mungu siku nyingi, anakufichulia hizo siri. Bwana apewe sifa. Mwanamke Mshunami hangefikiria ndani ya maisha yake atapata mtoto. Bwana apewe sifa. Lakini alipogundua uwepo wa Mungu na nguvu
Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Kwa mambo ya chakula usitie shaka, Yesu aliwalisha nne maelfu, katumia kichache ulicho nacho, atakibarikia atakuwa vingi. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Uzima wa kimwili na afya yako, Yesu ni daktari kupita wote. Aliponya watu wengi wenye magonjwa, sitoshe alifufua hata Lazaro. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Upande wa elimu Yesu ni mwenyewe, shahada zake zote alizaliwa nazo. Wasomi siku zake walibabaika, hekima ya Mwokozi iliwatoa jasho. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Nishati ya kisasa sikutetemesha. Yesu alitembea juu ya maji, teknolojia yake iko mbele. Miaka 6,000 inayokuja. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Upande wa malisho Yesu ni njema, liwatimua wezi kwenye hekalu. Upande wa mavazi wala usiseme, walipigia kura mavazi yake. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote.
Ukipata Mungu umepata yote. Ambia jirani yako, ukimpata Mungu umepata yote. Wacha kujisumbua, relax and wait upon the Lord. Si Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Mama Wairimu, asante sana.